Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Kwa jina naitwa Suleimani Yusuf, ni mmoja ya maustadhi wa Albayanu Islamic Center.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Latifa Laiza, ni katibu wa Albayanu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Mimi naitwa Binuru, ni katibu msaidizi wa Almadrasatu Albayanu Lhuda iliyopo Yombo Vituka jijini Dar es Salaam, Tanzania.
Historia fupi ya madrasa yetu. Madrasa yetu ilianzishwa mwaka 1999, wakapita walimu tofauti tofauti, na sisi tulifika hapa mwaka 2008. 2008 tumeanza kufundisha tukikuta madrasa katika hali ya udongo, lakini Mwenyezi Mungu alileta kheri na tukaweza kupata madrasa ya tofali. Bado tupo mpaka hivi sasa, lakini tuna changamoto ambazo zinatukabili na lengo ni kufikia hatua ambayo tupate madrasa ya kisasa, yani madrasa itakayokusanya madarasa tofauti tofauti kutokana na ukuaji wa kielimu ambao tuliokuwa nao hivi sasa katika jamii yetu. Eneo tunalo. Changamoto tuliokuwa nayo ni kwamba tulikuwa tunahitaji tupate watu ambao wanaweza kuja kulinunua ili eneo na kuweza kujenga shule ya kisasa ya Kiislamu ili tuweze kufikisha elimu kwa jamii, kwa sababu nafasi ya madrasa katika jamii ina nafasi kubwa sana. Madrasa ndipo hutengeneza kizazi ambacho kitakachokuja kuwa na misingi iliyokuwa imara katika jamii yetu. Tunapokuwa na madrasa nyingi za kisasa zilizowekewa mazingira mazuri, hatuwezi kukutana na hali hii ya vijana ambao baadhi tuliokuwa nao hivi sasa. Hivyo basi, kwa yoyote mwenye uwezo au chochote alichojaliwa nacho, eneo letu linapatikana kwa bei nafuu, na kwa yule ambaye anahitaji kuja kutusaidia katika hilo, basi tunamkaribisha, tupo, aje tuweze kuongea naye na tumfikishe kwa mtu muhusika ili tuweze kulichukua eneo liwe jumla kwa Waislamu. Kwa mawasiliano zaidi anaweza kutupigia kupitia namba 0716349193. Hii ni namba ya Sheikh mkuu wa madrasa, anaitwa Ustazi Rashid Omar Chimbwanda.
Kama alivyoelezea ustazi hapa na kama mwandishi wa habari ulivyoona, watoto tunajitahidi kuwaweka kipindi hichi cha sikukuu na kipindi kingine pia ambacho tunaweza kuwa handling katika mambo ya dini. Na kama mlivyojionea, watoto ni wengi sana. Watoto wengine wanasomea nje, kama unavyoona bado haijaweza kukaa katika mandhari nzuri kiukweli. Ni vile vile ni sababu ya ufinyu wa eneo tulilonalo, hasa uwezo tulionao bado ni mdogo. Hivyo biidhnillahi, atakayeweza kujitolea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi tuko wazi sisi, mambo yako wazi kabisa, anaweza akaja akapata maelekezo. Kiukweli mtoto huna cha kumpa zaidi ya maadili ya dini. Dini pekee ndio itakayomfanya mtoto akae katika kiwango kilicho bora na kupata mafunzo bora ya Qur'ani. Wallahi hatuna cha kuwapa watoto isipokuwa ni dini. Kwa mwenye kujitolea, Mwenyezi Mungu atamjalia inshallah. Mimi ni katibu mkuu, namba zangu ni 0658 06 94 50.
Madrasa yetu ni ndogo lakini wanafunzi ni wengi. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo tunakumbana nayo ni eneo. Kwa hiyo tunaomba wadhamini wahisani kwa namna yoyote ile waje waweze kutusaidia tuweze kupata eneo, na kama tunavyojua hakuna faida au hakuna thawabu nzuri kesho mbele ya Allah kama vile kusaidia katika kukuza Qur'an. Qur'an ni muhimu sana. Qur'an inahitajika kwa watoto wetu. Kama tunavyofahamu vizazi vinabadilika na siku hizi mambo ya utandawazi. Kwa hiyo ukimweka mwanao katika Qur'ani, basi naamini utakuwa mzazi huna matatizo yoyote, kwamba mtoto unafahamu yuko katika maadili bora au yupo katika njia ambayo walioneemeshwa juu yao na wala sio njia wale ambao waliokasirikiwa juu yao. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, na katika changamoto hiyo unaweza ukatusaidia kwa namba ambazo zilitajwa na katibu, alkadhalika mwenyekiti wa Almadrasatul Albayanu. Kwa hiyo tunaomba msaada watusaidie, kama ulivyoona kameramani au mwandishi wa habari, mabati yetu mabovu, watoto kipindi cha jua Wanapata jua kali, alikadhalika kipindi cha mvua, mvua inawadondokea. Kwa hiyo tunaomba tu rai yetu watusaidie. Na kingine, kama ulivyoona mwandishi wa habari, hususan katika sikukuu kama ya leo, sikukuu zaidi, huwa tunawakusanyisha watoto nia na madhumuni wasende kwenye mabaa wakakumbwa na matatizo mbalimbali ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tunaamua watoto tunawakusanya pamoja katika viwanja vya Albayanu kwa ajili ya kuweza kupata mambo mbalimbali ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Mfano kama ulivyoona kuna maigizo,
Kuna mtu anakuja wewe, kuna mtu anakuja. Hey. Karibu, karibu, karibu. Kaa chini. Yanga mimi na shida. Mimi mume wangu kila siku aenda kazini na ananiachia 2000. Sasa mimi nataka kila kitu anachokisema mimi akifate. 2000. Sasa sikiliza masharti yafuatayo. Ulete fuvu la mbu.
Alkadhalika kuna kaswida, na vile vile kuna maswali ya hapa na pale ambapo watoto wanaulizwa na wanaweza kujielezea.
Mtoto wa kwanza wa Nabii Ibrahimu anaitwa nani?
Jina langu naitwa Ahmad Muhammad.
Unatoka madrasa gani?
Albayani.
Swali linauliza hivi, mtoto wa kwanza wa Nabii Ibrahimu anaitwa nani?
Ismail.
Takbir.
Kwa mfano maswali mengi ambayo labda anauliza kuhusiana na kitabu cha labda mambo ya fiqhi, mambo ya hadithi, ndio mambo ambayo watoto wanawapendeza tuweze kuwafundisha. Basi ni hayo tu ndugu zangu katika imani, tunawaomba, tunawakaribisha. Karibuni sana. Madrasa yetu ipo Yombo Vituka jijini Dar es Salaam, Tanzania. Namba za simu ziko hapo. Kikubwa tunaomba msaada jamani, mtusaidie watoto wetu waweze kusoma mahala pazuri. Na nafikiri mtoto anapokuwa anasoma sehemu nzuri, hata ule uelewa unakuwa mzuri kulikoni mtoto anaweza akasoma maeneo bati linavuja au jua linamwakia. Nafikiri hata uelewa wa mtoto katika kuhifadhi hata Qur'ani au kujifunza mambo ya hadithi, fiqh, uwezo wake unakuwa mdogo. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.